Naswabir Islamic Center, ujumbe wa leo.
Alhamdulillah, alhamdulillah alqawiy aljabbar السميع للدعاء الظالمين السميع للدعاء المظلومين الذي جعل الأرض أمانة والحقوق مصونة والظلم محرمة وتواعد أهله بالعذاب الشديد. أحمده سبحانه حمدا يليق بجلاله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي لا يغفل عن مظلمة ولا يعجزه الظالم ولا تضع عنده حقوق العباد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. أيها الأحباب، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. أيها الأحبة، حقوق عند الله لا تضيع. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla, Allah ambaye anasikia dua ya wenye kudhulumiwa, Allah ambaye aliyeifanya ardhi kuwa ni amana, huyu ni Allah ambaye aliyeifanya haki ni yenye kulindwa, lakini kadhalika akaifanya dhulma kuwa ni haramu. Tumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika nichukue nafasi hii kumwombea ziada ya rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kabla sijasema lile ambalo nilopanga nizungumze nanyi leo, kwanza niwahusie, lakini pia niihusie nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Waislamu, tumcheni Allah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza na kuyaendea mbio yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Lakini Waislamu, tumcheni Allah kwa kukatazika na tukae mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, ameyafanya kwetu sisi ni haramu, tusiyafanye. Ndugu zangu katika imani, haki mbele ya Allah haipotei. Haki mbele ya Allah azza wa jalla haipotei.
Ukichukua haki ya mtu ukadhulumu haki ya mtu, elewa haki hiyo itapotea hapa duniani tu, lakini mbele ya Allah azza wa jalla haipotei haki ya mja. Alhuququ inda Allah la tadhi'u, haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haipotei. Kipengele hiki ndiko ambacho nataka tuishi nacho katika muda huu mchache. Waislamu, katika jambo ambalo liliokuwa ahamu tunayotakiwa tulielewe na tulifahamu, katika dalili kubwa yenye kuthibitisha ukweli wa Uislamu na dalili kubwa inayothibitisha ukweli wa imani tulizokuwa nazo ni nini? Ni kaful adha an ibadillahi, ni kujizuia na kuwaudhi waja wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa tayari kuishi katika mtindo huu wa kujizuia na kuwaudhi watu waja wa Allah azza wa jalla, hii ni dalili tosha kwamba Uislamu wako ni wa kweli, na hii ndiyo dalili tosha ya kuonyesha ya kwamba imani yako wewe ni ya kweli. Lakini kadhalika katika jambo ambalo lenye kumkasirisha Allah, jambo ambalo lenye kumuudhi Allah azza wa jalla, jambo ambalo linaloharakisha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutuangamiza duniani ni kufanya uadui kwa waja wa Allah, kutengeneza uadui kwa waja wa Allah azza wa jalla, kuwatengenezea uadui ndani ya nafsi zao, ndani ya heshima zao, lakini pia kufanya uadui hata katika mali zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa, ni yupi Muislamu aliyekuwa bora? Ayu khairun muslim, ni Muislamu bora ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu aliyekuwa bora, Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika ni yule Muislamu ambaye Waislamu wenzi wake wamesalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Yani mdomo wake, yani ule ulimi wake hauwadhuru wenzi wake, mkono wake kadhalika hauwadhuru wenzi wake. Huyu ndiye Muislamu ambaye kwamba aliyekamilika, lakini ndiyo Muislamu ambaye kwamba aliyekuwa bora. Ndugu yangu, Muislamu hawezi kuwa bora kwa sababu anaswali na wenzi wake. Muislamu hawezi kuwa bora kwa sababu anafanya ibada pamoja na Waislamu, lakini wakati huo huo anawatesa Waislamu wenzi wake. Wakati huo huo Waislamu wenzi wake wanapata shida kutokana na yeye. Ndugu zangu, na hakuna maudhi makubwa yanayomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu ambacho kinacholeta hasira kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kupeleka maudhi kwa jirani. Kumuudhi jirani ni jambo ambalo linamkasirisha sana Allah Azza wa Jalla, ni jambo ambalo linalomkera sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jambo kama hili anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, yoyote yule ambaye ana imani iliyokuwa sahihi, anamwamini Allah na anaamini kwamba ipo siku ya kiyama atasimamishwa mbele ya Allah, Mtume anasema mtu huyu asimuudhi jirani yake, asimuudhi jirani yake. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulu aljannata, hawezi kuingia peponi nani? Man lam ya'manu jarahu biwa'iqah, hawezi kuingia peponi yule ambaye jirani yake hapati amani kwa sababu yake yeye. Yaani ikiwa majirani zako hawana amani kwa sababu yako wewe, ujue ya kwamba pepo wewe hauipati hata kama utaswali namna gani. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliletewa habari, aliletewa maelezo juu ya mwanamke ambaye anayefanya jitihada kubwa ya kufanya ibadat, Masahaba wanakwenda kwa Mtume wanamwambia, ya Rasulullah, indana mraa, tuna mwanamke sisi. Mwanamke huyu yusalli billail, anasali sana sala za usiku, wayasumu bin nahar, na anafunga sana usiku sunna, anafunga sana mchana sunna, lakini yu'dhi jarahu, tu'dhi jarahu bilisaniha, lakini mwanamke huyu tatizo lake anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakupepesa macho, hakupepesa mdomo, akasema la khaira fiha, hakuna kheri yoyote katika ibada anayoifanya. Hiya finnar, mwanamke huyo ni motoni. Pamoja na kuamka kwake usiku kufanya ibadat, pamoja na kufunga kwake sunna mchana, lakini kwa lile jambo lake yeye la kuwaudhi majirani zake kwa ulimi aliyopewa na Allah azza wa jal, hiya finnar, mwanamke huyo ni motoni. Kwa nini? Kwa kumuudhi na kumkera jirani yake. Ndugu zangu katika imani, aldhulmu dhulumatun yawma alqiyama. Waislamu, dhulma ni kiza, kiza siku ya Kiyama. Wa ashadduhu wa a'dhamuhu dhulmu al-ibadu fi amwalihim, na hakuna dhulma iliyokuwa kubwa kama kuwadhulumu waja wa Allah mali zao. Hii ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa, kuwadhulumu mali zao, amwalahum wa ardhahum, kuwadhulumu mali zao na ardhi zao, viwanja vyao, mashamba yao. Hii ni dhulma kubwa sana mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu Waislamu, haki hizi huwa hazisameheki, hazisameheki mbele ya Allah azza wa jalla illa biraddiha, isipokuwa mpaka utakaporejesha. Kama umemdhulumu mtu mali yake, kama umemdhulumu mtu ardhi yake, shamba lake, uwanja wake, ili akusamehe Allah azza wa jalla, ni lazima umrejeshe au yule uliyemdhulumu akusamehe mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, msikilize Mtume Muhammad anasema, man dhalama qida shibri min al-ardi, atakaye dhulumu kipande cha shibri cha ardhi. Shibri ni kipimo cha hivi, ndio kipimo cha shibri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayedhulumu kipande cha shibri cha mwezi wake, Mtume anasema tuwiqahu min sab'i ardina yawma alqiyama, ataadhibiwa mtu huyo kwa kudidimizwa kutokea ardhi ya saba na Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Wewe sogeza tu mipaka, kwa sababu unamwona mwenyewe kasafiri. Ndugu zangu, leo watu wa dhambi kama haya wanayaona ni madogo madogo, wanayadharau katika maisha yao. Wanafika mahala kwa sababu anamuona kwamba mwenyewe hayupo maeneo husika, anasema kwamba hii sehemu haimilikiwi na mtu, au anaona kwa sababu mwenyewe hailimi ile sehemu, basi anaamua kuichukua basi na idhini ya kwake. Subhanallah, anaona kwamba yeye ni mjanja kwa sababu mwenyewe hamuoni. Tambua kwamba wallahu ya'lamu, wallahu ya'lamu wal ardu tashhadu wal malaikati taktubu. Allah kwanza anajua, Allah azza wa jalla anajua. Wal ardu tashhad, ardhi inashuhudia. Wal malaikatu taktubu, na malaika wanaandika kile ambacho wanachokifanya. Wal huququ mahfudha, wal huququ mahfudha ila yawmin la yanfa'u fihi nadam. Haki Waislamu inahifadhiwa, haki inaseviwa mpaka siku ambayo haitafaa majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqu dhulma, jiepusheni na dhulma, jiepusheni na kudhulumu, Fa inna dhulma dhulumatin yawma alqiyama, hakika ya dhulma ni dhulma, ni kiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi nyingine ya mtume wetu Muhammad, hadithi sahih, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man iqtata haqqa mri'i muslimin biyaminihi, atakayekata haki ya Muislamu kwa mkono wake wa kuume, faqad aujaba Allahu lahu an-nar, Allah atamwajibisha kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Wa harrama alayhi an-nar, wa harrama alayhi an-nar, na Allah anaharamisha kwa mtu huyo kuingia. Wa harrama alayhi al-janna, Allah anaharamisha kwa mtu huyo kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Mtu mmoja baada ya kusikia maneno kama haya kwa Mtume Muhammad akamuuliza, ya Rasulullah, wa in kana shay'an yasira ya Rasulullah, hivi mtu ataingia motoni na kuwa haramu kuingia peponi hata kama amechukua haki iliyokuwa ndogo, haki iliyokuwa ndogo? Msikilize Mtume Muhammad alisemaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa in kana qadiban min Iraq, wa in kana qadiba, hata kama amechukua fimbo inayotokana na mti wa Iraq. Mti wa Iraq ni ule mti ambao unatumika kwa ajili ya mswaki wa miti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata kama haki yenyewe umechukua fimbo, fimbo inajulikana ile ya kutembelea, hata kama umechukua fimbo, tena mti wa arak, sio mti wa dhahabu, mti wa arak ni mti ambao unaotaota katika ardhi. Hata kama umechukua jambo kama hili, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima atakuadhibu. Ndugu zangu, haki mbele za Allah hazipuuzwi. Haki mbele ya Allah azza wa jalla haipotei. Ndugu zangu katika imani, haki unayoichukua kwa mtu, chochote kile unachokichukua kwa mtu, haki hiyo imekuwa ni heshima yake, mali zake, umemdhalilisha. Tambua ya kwamba huo ni ugomvi unaoufanya, huo ni ugomvi ambao unaoutengeneza, ugomvi ambao utakuja kugombana na mtu huyo mbele ya Allah azza wa jalla kwa kitu ambacho na haki ambayo kwamba uliokuja kuichukua mbele ya Allah azza wa jalla. Utakuja kuelezwa, dhalimu atakuja kuelezwa, wewe ulifanya hili juu ya mtu huyu, ulimchukulia hiki juu ya mtu huyu. Leo hivi thawabu zako tunazichukua tunampa Mungu. Na ndio hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, atadruna man al-muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Masahaba wakasema hatujui. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, miongoni mwa watu ambao waliofilisika katika umma wangu atakuja amefanya ibada mbalimbali, lakini wayati qad shatama hadha, atakuja amemtukana huyu, amemtuhumu huyu, wa akala mala hadha, atakuja hali ya kuwa amekula mali ya huyu. Basi tukio hili litakufanya thawabu zako zote za ibada ulizozifanya watu walipwe kwa lile ambalo uliwafanyia. Ndugu zangu katika imani, haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala hazisamehewi. Haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala hazipotezwi, haipotei. Usione kwamba ukawa ni mjanja hapa, umekwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, umeshinda kesi pamoja na dhulma ambayo uliifanya, umepelekwa mahakamani ukashinda kesi pamoja na dhulma, unajua kwamba wewe ni dhulma. Elewa hilo limepita kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au limepita kwa hakimu tu, lakini hakimu Allah azza wa jal haipotei haki ya mja huyo ambaye wewe uliyemdhulumu. Innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu siku zote yuko ndani hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao kwamba walioamini na wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Watawasau bilhaq watawasau bisabr. Waislamu, nimalize mazungumzo yangu kwa kuwakumbusha maneno ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wattaqi da'wata al-mazlumi, ittaqi da'wata al-mazlumi, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa.
Wewe umemdhulumu mwezi wako, upo nyumbani kwako usiku umelala furaha, lakini mwezi wako nyumbani kwake ana huzuni kwa kumdhulumu kwako, analia, analia, anamwambia ya Rabbi, mimi umeninyima nguvu, umeninyima mdomo wa kuongea mahakamani, umeninyima mimi ulimi mzuri wa kuzungumza mbele ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimedhulumiwa ya Rabbi kwa udhaifu ambao ulionigaia. Haya ni maombi mbele ya Allah azza wa jalla ya aliyedhulumiwa, na Mtume Muhammad anasema ogopa, ittaqi da'wata almadhlumi, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Limadha ya Rasulullah, kwa nini? Mtume anasema fa innahu, hakika ya dua ya mwenye kudhulumiwa, laisa bainaha wa baina Allahi hijab, haina kati ya Mungu na kati yake hakuna hijab, yani hakuna panzia itakayozuia dua ya mwenye kudhulumiwa. Yani usijione mjanja, dua aliyedhulumiwa akikupigia dua, akiinua mikono kwa Allah akakuombea shari kwa Allah azza wa jalla, laisa bainahu wa baina Allahi hijab. Dua ya aliyedhulumu haina panzia, haina kizuizi mbele ya Allah azza wa jalla, yakunu maqbula, inakuwa ni yenye kukubaliwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki na aturuzuku kuifuata, atuonyeshe batili na aturuzuku kuiepusha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم اغفر لنا ولوالدينا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.